Karibuni katika siku 10 za maombi ambazo zimepangwa katika kanisa zima ulimwenguni. Hizi ni siku 10 za kutupa nguvu ya kutembea katika siku 365 za mwaka mzima. Katika siku hizi 10 tutakuwa na nyakati za utulivu za kuomba. Maana katika somo hili anasema basi wewe uombapo. Kuna kanuni nyingi ambazo zimetolewa za maombi. Kwa hiyo wewe uombapo ufanye nini? Fuatilia somo hili na litakujenga sana. Lakini tutakapokuwa katika somo hili tutakuwa na nyakati za kuimba, kuimba na kufungua mioyo yetu kwa Mungu wetu. Lakini pia tutakuwa na nyakati za maombi, maombi ya mtu mmoja mmoja, maombi ya watu wawili na maombi ya makundi makubwa. Lakini pia mwongozo wa kitabu hiki ambacho kitakuwa tukiendelea nacho katika siku zote hizi, nasema kuna nyakati ambazo tutatakiwa tuwe na utulivu, muda wa kutafakari maombi yetu kwa Mungu muumbaji wetu. Lakini pia somo hili linatuonyesha kwamba tutakuwa na nyakati za kutoa ushuhuda. Kuna mambo makubwa ambayo Mungu ametutendea katika mwaka uliopita. Kwa nini usishiriki na wenzako katika kanisa lako juu ya mambo makubwa ambayo Mungu amekutendea? Mimi Mungu amenitendea mambo mengi na ninapenda kushiriki na kanisa langu mahalia. Je, wewe Mungu amekutendea nini? Kwa hiyo shiriki mambo ambayo Mungu amekutendea. Lakini si hivyo tu, tutakuwa na nyakati za kusikiliza neno. Neno la Mungu litakuwa likinena nasi moja kwa moja ndani ya mioyo yetu kwamba tufanye nini sisi tunapomwomba Mungu wa mbinguni. Lakini pia tunaalikwa kwamba siku za Sabato ziwe ni siku za pekee sana. Vyakula viandaliwe kwa uzuri sana na kanisa lote lishiriki kwa pamoja. Lakini haitoshi tu hivyo. Siku hizi 10 tunaitwa kufunga. Mili yetu inahitaji kupumzika. Katika kupumzika huko tunapata muda wa kufanya mawasiliano mazuri na Mungu. Na kwa njia hivyo afya zetu zitaimarishwa kwa ile hali ya kufunga siku nzima na labda kupata chochote masaa ya jioni. Ninakualika mpendo, katika siku hizi 10, shiriki katika kanisa lako hizi siku 10 za maombi na Mungu akubariki.